Nimetembea kutoka Ifakara mpaka hapa. Lengo ni kuangalia barabara zimeathirikaje. Yako maeneo ambayo yameharibika kwa sababu ya maji, mvua ilinyesha nyingi sana. Kwa ulikuwa hakuna namna, kwa sababu ardhi ilikuwa imejaa maji. Kwa hiyo magari yakipita hayawezi kupita kwa sababu maji chemchemi imetengeneza. Hilo la kwanza. Lakini la pili, yako maeneo ambayo pia maji yametoka kwenye njia zake na kuacha kabisa na kuhamia kwingine. Na hili linasababishwa na kazi ama shughuli za kibinadamu. Sisi wote ambao tuko bondeni ikiwemo Malinyi, ukishatengeneza mfereji labda wa kumwagilia ama kuchepusha maji ama kumwagilia mpunga, ukauacha, mtu utakapokuja utafuata huko na utahama kwenye njia yake. Kule ambako ulikuwa unajaza udongo, na ukishajaza udongo maji yanatoka, kwa hiyo anatafuta utaratibu mwingine. Kwa hiyo maji haya mto unaacha makaravati, unaacha madaraja, unakwenda kutengeneza mto mwingine. Na hata kesho kama tutajenga karavati, kwa mfano unaweza ukajenga hapa ukashangaa mto umehamia kwingine. Na hii yote ni kwa sababu kuna mwananchi mmoja nadhani mwelewa amekiri kwamba kama hatutaendelea kufuata taratibu za kuto kulima ndani ya mita 60, ambazo 60 zinaingiza udongo, zinaingiza mchanga, mchanga unabebwa na maji, maji yanajaa kwenye njia yake, alafu yanatoka nje, yanahama kwenda kwenye njia ambazo sio za kwake. Tutaendelea kuwa na changamoto hivyo. Kwa hiyo nitoe rai, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, viongozi wa tarafa, viongozi wa kata, viongozi wa vijiji, viongozi wa vitongoji na wananchi kwa ujumla, adha inayopatikana ni kubwa sana kuliko mtu mmoja mwenye shamba ambaye anasababisha adha hii. Hebu tuache mita 60, tuache kuharibu mazingira ili tuwe na miundombinu ambayo inapitika muda wote. Na mpango wa serikali sasa hivi, ambapo mimi nakwenda kushauri serikali, moja ni kwamba pamoja na kwamba kuna mpango wa kujenga barabara hii kwa kiwango cha lami, lakini kuna haja yale maeneo yote ambayo ni korofi yote, maana nimepita yako maeneo ambayo naamini miaka ya nyuma yalikuwa ni makorofi sana, lami ilijengwa, maeneo yale yote yanapitika. Kwa hiyo kuna haja ya kuangalia yale maeneo yote korofi ambayo tumeona kabisa mwaka huu hayawezi kupitika, ukihesabu pengine hayawezi kuzidi 8. Hayo tukiyadhibiti, maana tutakuwa tunapita muda wote. Nadhani hiyo ndio iwe hatua ya kwanza, na yakijengwa yajengwe katika utaratibu ambao yatakwenda kuendana na ujenzi wa lami ambao tunautegemea kuja. Lakini nadhani suluhisho la haraka liwe ni hilo, kwa sababu ujenzi wa lami unachukua muda mrefu. Lakini swala la pili, mtusaidie viongozi wote na wananchi kwamba tusifanye shughuli za kibinadamu kwenye kingo za mito, karibu na mito, tusiharibu mazingira. Na niwahakikishie kwamba wizara yetu ya ujenzi, TAMISEMI, wenzetu wa mazingira kwa maana ya NEMC, bonde la mto Kilombero na watu wote wa Wizara ya Maji ambao wanahusika, kutakuwa na timu ambayo tutategemea itaundwa kwa ajili ya kuja kufanya study, yani kufikiria nini tufanye kuhusu mto Fuluwa. Na hilo ndio limekuwa ombi la mheshimiwa mbunge, kwa sababu tunajua mto huu mkubwa ambao umeenda huko vijiji vingi sana vinaathirika. Sasa tunafanyaje? Utakuwa wa kudumu? Na kama ni wa kudumu, je, utaendelea kubaki hapa? Sasa nini tufanye? Nadhani hilo muachie wataalam wafanye utafiti, waone kitu cha kufanya ili tusihamishe mji wa Malinyi, lakini tusihamishe vijiji. Watakuja na majawabu. Na mimi niwashukuru, lakini wape pole kwa changamoto ambayo imeendelea, lakini kwa utulivu ambao umekuwa nao, serikali imekuja na hapa nimekuja kuangalia hasa hili daraja ili turejeshe mawasiliano. Na mimi na hakika TANROADS wanafanya kazi nzuri sana, wamekuwa msaada mkubwa sana na tumekubaliana nao. Leo ni Jumamosi. Leo ni Jumamosi. Itakapokuwa inafika Jumamosi ya wiki inayofuata, make wiki moja, magari yaanze kupita hapa kwenda Malinyi. Na nina hakika hilo watalifanya. Wiki kabla ya Jumamosi ijayo magari yaende tuweze kurejesha. Wakati huo tunatafuta fedha ya kujenga daraja la kudumu, lakini tuwe tumerejesha mawasiliano. Na hakika hili Litafanyika. Nadhani nyinyi ni mashahidi, mmeona juhudi kubwa ambazo zinafanyika. Maji yamepungua na hatutegemei kuwa na maji mengine zaidi ya haja, yataendelea kupungua. Kwa mimi nadhani tukifika hapo tutakuwa tumeelewana.
Na kwanza tunashukuru sana kwa ziara hii ya kuja kutembelea na kuona athari za mafuriko ambazo zimepata mwaka 2024. Mvua kubwa za kama ilivyokuwa imetabiriwa, mvua za El Nino zimeanza mwezi Januari, mwezi wa Disemba mpaka zimenyesha mpaka mwezi wa 5 katikati hapa ndio zimekata hapa. Kwa hiyo kama unavyoona hapa, Mheshimiwa Naibu Waziri, ni kweli huu mto Furua umezaa mto unaitwa mto Vimba. Huu ni mto ambao umezaliwa kutokana na mto Furua. Umechepushwa kule juu kuja hapa. Na mto ni kwa sababu gani? Kwanza mwaka huu mvua zilikuwa ni kubwa mno kuliko miaka mingine yote ya nyuma hapo ya hivi karibuni. Kwa hiyo maji yalikuwa yamezidi kiwango kiasi kwamba hata kuzuiwa kwa namna hii isingewezekana. Ndio maana yamebomoa makarabati yote haya. Kuna mawazo ya wananchi wanazungumzia kwamba kweli kuweza kusurvey kwamba kutafuta njia mbadala ya kuchepusha mto. Hilo linawezekana, lakini lina gharama kubwa. Huu mto sasa hivi ulipofika hapa kule umetengeneza mchanga umejaa sana maeneo yale kiasi kwamba umetengeneza kama mlima. Kwa hiyo maana yake utahitaji gharama kubwa sana kufyatua kutoka kule ili utengeneze kingo ili maji sasa yaende yapeleke kwenye uelekeo wake. Lakini jambo linawezekana, linahitaji gharama kubwa. Lakini kwa sasa tulichokifanya, tunashukuru TANROADS wamejitahidi mpaka sasa, wanajaribu kukarabati kutengeneza maeneo haya ili yaweze kupitika. Kwa sababu sasa hivi Mheshimiwa Naibu Waziri, hakuna mawasiliano kati ya njia panda Songea na Malinyi mjini ama kutokea kule Rugara hospitali kwenda kule Malinyi mjini, kwa sababu maeneo yote yamekatika. Maji yamekata barabara kwa upana wa mita 100 zimekata maji, hakuna njia ya kupita kwa njia ya magari. Tunapita kwa njia ya pikipiki, kama unaweza kuona daraja ile ya kutengeneza kwa mikono ya wananchi wenyewe wamejitolea kufanya kazi ile, wamesaidia kuweza kufanya mawasiliano, angalau vitu viende. Huduma zimekuwa ngumu sana, lakini kimsingi tunaendelea kupambana. Tumejipanga mwaka huu tutahakikisha kwamba shughuli zote za kuweza kuzuia watu kukaa katika kando kando ya mto zinaondoka. Lakini changamoto nyingine tukaipata hapa sasa, mto umefuata watu. Tofauti na mito mingine unakuta watu wanafuata mto, mto umefuata watu. Kitu hakikisha kwamba tushikisha wananchi wanaona uelewa hali ilivyokuwa. Maana mto huu kama mwakani mvua zitaendelea kunyesha, huu mto utapanuka zaidi tena tofauti na hapo ulivyo. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Waziri, tunashukuru sana serikali kwa namna ambavyo imefanya kazi kubwa. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan wametembelea kwa ndege, wamefika hapa, na juzi tulikuwa na Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI amefika hapa, na wewe Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi umefika mahali hapa. Tunashukuru sana, tunaamini haja shida zetu zilizoko mahali hapa zinaenda kupata ufumbuzi.
Ni kweli tumepokea maelekezo ya Mheshimiwa Naibu Waziri kuhusu kurejesha mawasiliano haya ndani ya wiki moja, na sisi tumekwisha jipanga. Tumeanza kurejesha tangu Lupilo tunakwenda, lakini sasa hivi hapa kazi tunafanya sasa hivi ni ndani ya siku mbili tu tumeshafanya hizi mpaka hapa tulipofikia. Kwa hiyo tunaamini mpaka kufika siku alizotaja Mheshimiwa tutakuwa tumesharejesha mawasiliano haya.